بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نواصل درسنا في الفقه الإسلام من كتاب منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين للإمام العالم العلامة الشيخ أبي عبد الله عبد الرحمن بن ناصر بن عبد الله بن ناصر بن حمد السعدي التميمي النجدي رحمه الله تعالى. وما زلنا في كتاب البيوع، ونبدأ اليوم من باب الوكالة والشركة والمساقات والمزارعة. فليقرأ القارئ. اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله: باب الوكالة والشركة والمساقات والمزارعة. الوكالة: كان النبي صلى الله عليه وسلم يوكل في حوائج الخاصة وحوائج المسلمين المتعلقة به، فهي عقد جائز من الطرفين، تدخل في جميع الأشياء التي تصح النيابة فيها من حقوق الله وتفريق الزكاة والكفارة ونحوها، ومن حقوق الآدميين كالعقود والفسوخ وغيرها، وما لا تدخله النيابة من الأمور التي تتعين على الإنسان وتتعلق ببدنه خاصة، كالصلاة والطهارة والحلف والقسم بين الزوجات ونحوها، لا تجوز الوكالة فيها. ولا يتصرف الوكيل في غير ما أذن له فيه نطقا أو عرفا، ويجوز التوكيل بجعل أو بغيره، وهو كسائر الأمناء، لا ضمان عليهم إلا بالتعدي أو التفريط، ويقبل قولهم في عدم ذلك باليمين. ومن ادعى الرد من الأمناء فإن كان بجعل لم يقبل إلا ببينة، وإن كان متبرعا قبل قوله بيمينه.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الوكالة والشركة والمساقاة والمزارعة. المؤلف yani mtunzi wa kitabu hiki ametukusanyia hapa milango minne mahali pamoja. Sema huu ni mlango wa wakala, mtu kuwa ni wakala kwa maana akamwakilisha mwingine katika kutekeleza baadhi ya mambo, katika kufanya matumizi, akafanya matumizi kwa niaba yake, ima kuuza au kununua na mengineyo. Kadhalika kuna asharika, kushirikiana, kuwa na sharika katika baadhi ya miamala kama vile umiliki wa mali, sharika katika biashara na mambo mengineyo, kama mnashirikiana katika umiliki wa kitu hicho au umiliki wa mali hiyo. Kadhalika walmusaqah, na biashara ya musaqah, yani kunyesheleza mimea. Mtu akapewa kazi katika shamba kwa ajili ya kunyesheleza mimea au kufanya muzaraa, kulimishiana, ikawa mmoja ana shamba na mwingine anatoa nguvu zake. Wal muzaraa, na muzaraa ndiyo muzaraa, kulimishana. Kwa hiyo hii ni milango muhimu, na ataanza kuelezea mlango wa wakala.
Anasema alwakala, wakala maana yake ni istinabatu jaizi tasarrufi mithlahu fima tadkhuluhu an-niyaba, ni kumweka naib, ni mtu kumweka niaba naib au kumweka mtu kwa niaba yake, mtu ambaye ameruhusiwa kufanya matumizi, mtu ambaye anaruhusiwa kufanya matumizi akamweka mtu mwingine mfano wake kwa ajili ya unaibu au kumkalia niaba au kuwakala katika vile vitu ambavyo vinakubali uwakala, kwa sababu si kila kitu kinakubali uwakala. Jambo hili wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana juu ya kujuzu kwake, na ndio maana akatoa ushahidi akasema, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwakkilu fi hawaijihi al-khassa, akiweka wakili, yani akimweka mtu kwa niaba yake katika haja zake khasa, haja zake yeye maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa wakati mwingine akiwatuma watu wamfanyie mambo yake yeye binafsi, kama habari tutakayosoma ya sahaba mmoja akiitwa Urwatul Bariqi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa uwakala, yani alimtuma akanunue, akamnunulie mbuzi, akaenda kununua kwa niaba yake. Kwa hiyo huo ndio uwakala. Kadhalika anasema wa hawaiji almuslimina almutaalliqati bihi, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakilisha watu katika haja za Waislamu zenye kufungamana na yeye. Utakuta jambo ni katika mambo ya kisheria ambayo yeye alikuwa atakiwa ayafanye, lakini akamweka niaba mtu mwingine, ima kama kusimamisha hudud, yani mtu alipaswa kupigwa hadi ya kisheria na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye humtuma mtu. Mfano kisa cha Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ambacho kimeelezwa katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipojiwa na bwana mmoja akimshtakia kwamba kijana huyu mfanyakazi amezini na mke wangu. Kijana alikuwa hajaoa, baba yake akamuombea kwamba basi chukua mbuzi hawa, msamehe mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataa jambo hilo lilipoletwa kwake kwamba haifai, rudisha mbuzi wako, apigwe bakora kijana. Kisha ughdu ya Unais ila imraati hadha fa in i'tarafat farjumha, akamwambia Anas, nenda Anas kwa mke wa huyo, nendeni mkamsikilize, akikiri kwamba amefanya hilo jambo basi mpige mawe mpaka kufa. Kwa hiyo akafanya uwakala katika jambo linalohusu Uislamu, fi hawaji almuslimina, lakini almutaalliqati bih, katika haja za Waislamu ambazo zinafungamana na yeye. Fahiya aqdun jaizun min at-tarafaini, ni mkataba au ni kifungo chenye kufaa chenye kujuzu baina ya pande mbili. Ni jaiz, sio lazim. Ni aqdun jaizun na sio lazim, yani kwa maana wakati wowote anaweza kuvunja na kutengua yule anayewakilisha, kadhalika anaweza kutengua yule anayewakilishwa. Anayeweka uwakili kumtuma mtu anaweza akatengua akasema basi sitaki tena ufanye kwa niaba yangu. Kadhalika yule mwenye kuwakilishwa, mwenye kufanya kuwa ni wakili, anaweza akauvunja mkataba huo, akakataa, akamwambia basi mimi sitaki tena kufanya kwa niaba yako, tafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ni jaiz, ndio maana ikasema ni aqdun jaizun min at-tarafain, kwa pande mbili, kwa zile sehemu mbili, sehemu ya muwakkil na alwakil. Tadkhulu fi jami'i al-ashya'i allati, wakala unaingia katika vitu vyote ambavyo tasihu niyabatu fiha, kunasihi unaibu ndani yake.
Kunasihi kukaa niaba ndani yake. Niaba au wakala utaingia katika mambo yote ambayo kunasihi kukaa niaba. Kuna vitu haviingii niaba. Mfano, huwezi kusema kwamba ukamwakilisha mtu, bwana kanichukulie udhu, bwana mimi sina udhu, kanichukulie udhu mara moja. Inawezekana? La. Au leo nasikia uvivu, hebu nenda kaniswalie jamaa, kaswali jamaa kwa niaba yangu, ukaweka uwakala pale. Au kufunga. Kwa hiyo itaingia niaba au wakala katika vitu vyote ambavyo vinasihi na vinafaa unaibu ndani yake. Min huquqi llahi, nazo ni haki za Allah, katafriqi zakah, kama vile kugawa zaka. Katumwa mtu, bwana nenda kagawe zaka. Wal kafara, vile vile kafara, yani kuwakilisha katika masala ya kafara. Yani mfano wewe unadaiwa katika sheria uwalishe maskini 60, ukampa jamaa yako mali, kumwambia hizi mali ndio kagaie maskini 60, kawagaie kwa niaba yangu mimi nafanya kafara au kafara ya yamini. Wanahwiha, na mfano wake, kama vile haji. Haji pia nakubali uwakala kwa mtu ambaye amepata udhuru wa kisheria, kama vile al-ma'dhubi. Maadhubi ni yule ambaye hawezi kukaa kwenye kipando, hawezi kusafiri kwa sababu ya utu uzima au maradhi, basi inawezekana mwingine akamwakilisha katika hilo. Wanahwiha, na mfano wa hayo. Wa min huquqi al-adamiyin, na katika haki za wanadamu pia kuna haki za wanadamu ambazo zinafaa ndani yake unaibu au wakala. Kaluqudi, kama mikataba ya ndoa, nimekupa uwakala, nenda kaniozeshe binti yangu au wengineo katika wale ambao wewe unafaa kuozesha. Unasema mimi bwana nitasafiri, sitakuwepo, wewe nimekufanya kuwa ndiye wakili wa kusimamia ndoa hiyo, utaozesha kwa niaba yangu. Ukamwambia akija mtu yoyote ambaye ni kufu umuozeshe. Au kadhalika mtu akafanya uwakala, wewe ndiye muoaji, ukatafuta jamaa yako kwa sababu hukuwepo hapo au hupo, umepata udhuru, bwana nenda kanikalie uwakala pale uoe kwa niaba yangu, ni jaiz. Walfusukhi, na kuvunja mikataba, ukaweka fusukh, maana yake ni kuvunja mikataba. Uqud ni kufunga ile mikataba. Sasa unataka kuvunja mkataba ukamweka mtu wakili, ni jaiz. Bwana jamaa ameniuzia lakini amenigonga katika bidhaa hii, au kuna kasoro fulani, nenda kwa niaba yangu, rudisha kitu hiki, vunja biashara, ni jaiz. Wa ghairiha, na sio hayo, kama kuwakilisha katika talaka na mengineyo. Wama la tadkhuluhu niyaba, na katika yale ambayo hayaingii niaba, yani huwezi kukaa kuweka wakala ndani yake. Min al-umuri, miongoni mwa mambo, allati tataayanu ala al-insani, ambayo yanaainika yanalazimika juu ya mtu, bibadanihi, kwa kiwiliwili chake, na yale mambo ambayo hayakubali hayaingii niaba. Asema na yale ambayo hayaingii niaba ni mambo ambayo yanaainika au yanalazimu juu ya mtu, watataallaqu bibadanihi, na yanafungamana na kiwiliwili chake, kasalati, kama vile sala, wataharati, na tahara, walhalifi, na kuapa. Mtu atakiwa ende mahakamani mathalan akaapishwe, huwezi kusema bwana mzazi akamtuma kijana, kijana mnenda kaape kwa niaba yangu, la, lazima kaape yeye mwenyewe. Walqasmi baina zawjat, na kufanya ugavi baina ya wake kwa gawa zamu, kwa bwana zamu yangu leo mimi sitaweza kwenda kwa kule, nenda wewe, ukamtuma mtu. Ili nadhani kiakili tu mtu atakuwa haiwezekani. Naam. Kwa hiyo swala ya faradhi, swala ya sunna haiwezekani ukasema mimi naswali kwa niaba, namswalia babangu. Swala hii ni ya baba hii, na hii nitakao swali nyingine ni ya mama, naswali kwa niaba yake. La, haitafaa. Kadhalika tahara, kadhalika kiapo, hivyo hivyo ugavi baina ya wake.
Yani kumtuma mathalan kijana wako mkubwa wa kiume, sasa bwana, mimi leo zamu yangu iko huko kwa mama yako, lakini sitaweza kuja kwa niaba yangu, wewe nenda kule, usije kwa wako peke yao mathalan. Pia haitatosha, kwa sababu miongoni mwa alqasmi katika hili ni kupatikana muanasa walmabitu indaha, kulala kwake, wanahwiha, na mfano wa hayo, na mfano wake katika vitu ambavyo vingine niaba. Wala yatasarrafu alwakilu. Sasa anapewa, anazungumzia majukumu ambayo ataweza kuyasimamia na mipaka yake, atasimamia huyo wakili. Sasa wakili wako. Wala yatasarrafu alwakilu, na hatafanya matumizi wakili, fi ghairi ma udhina lahu fihi, katika lisilokuwa lile ambalo amepewa ruhusa ndani yake. Yani hataweza kufanya matumizi kwa kitu ambacho hakuidhinishwa, nutqan au urfan, kwa kutamka au kwa ada. Yani ada, kiada kwamba ukishapewa wakala katika hilo, simamia jambo fulani, basi kuna vitu fulani na vitu fulani lazima wewe uvitazame, basi vitaishia hivyo hivyo ambavyo kiada vinafahamika kwamba lazima uvifanye. Kama vile mtu amwambie, bwana, mimi nimekuruhusu wewe ukanipokelee mshahara wangu, nenda kachukue mshahara wangu, au kuna mtu namdai, nenda kwa niaba yangu kachukue hizo pesa, au kachukue hicho kitu unachokidai. Basi atakwenda kuchukua hicho kitu, kupokea tu, mujarradi wa kupokea, sio tena kishapokea kama ni pesa akaanza kununua vitu, bwana nimekununulia hiki. La, wewe uliambiwa upokee tu hizo pesa kisha uzifikishe kwa mwenyewe. Kwa hiyo hataweza kutasarrafu kwa njia yoyote, si kwa kuiongezea, kuifanyisha biashara, wala kwa njia nyingine yoyote. Kadhalika mfano mtu akiambiwa, mimi bwana nimekuweka wakala kwenye shamba langu ulisimamie, wewe utalisimamia. Kiurfu, yani katika ada, inaonyesha kwamba ni lazima ulinzi uwepo, mimea lazima inyeshelezwe, ipatilizwe, kupigwa dawa na vitu kama hivyo, ada. Kwa hiyo atatasarrafu katika mambo hayo, kwa sababu ni katika mambo yanayofahamika ada, kiada, urfan. Wayajuzu tawkilu biju'lin au ghairi, wayajuzu na kutafaa, itajuzu atawkilu kuweka wakala au kuweka wakili biju'lin, kwa malipo, au ghairihi, au pasi na malipo. Wakati mwingine unaweza kumweka wakala mtu na yule wakala anafanya hivyo kwa malipo, atajiujira. Inawezekana ujira kani jambo la kheri, kama ujira utaraji kwa Allah tabaraka wa taala, na kama ni katika mambo mengine ya kilimwengu anafanya hivyo, anataka ujira alipwe. Mimi bwana nitakusimamia kazi yako, lakini kazi hii mpaka kwisha nitakuwa gharama yake ni kiasi kadhaa, au ikawa pasi na ujira wowote. Wa huwa kasairi umanai, na yeye wakili ni kama waliobakia katika wenye kuaminiwa, yani hukumu yake ni kama hukumu ya wengine wenye kuaminiwa. Tulisema mwenye kushika rahani pia ni amin, ni mwenye kuaminiwa, ni katika umana. Kwa hiyo atakapolisimamia jambo, jambo lile likaharibika, hatalipa ila itakapokuwa amezembea, amechupa mipaka au amezembea katika jambo hilo. Kwa kuwa yeye ni amin min al-umana, basi la dhamana alaihim, hapana kulipa juu yao, illa bitaaddi au tafrit, isipokuwa kwa kuchupa mipaka, kwa kuvuka mpaka au kwa kuzembea. Kwa sababu la dhamana ala mu'tamanin, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana kulipa kwa mwenye kuaminiwa. والحديث أخرجه الإمام البيهقي في سننه وحسنه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. Kwa hiyo atakapokuwa mathalan mtu ameaminiwa akapewa uwakala wa kuuza au kununua au kuhifadhi mali, kisha akafanya lile ambalo halijuzu kufanywa, akazembea, akavuka mipaka. Mfano mtu aliambiwa, bwana, nakupa uwakala kanunue nguo, yeye akanunua nguo akaanza kuzivaa, kisha mara wakati pengine aona ngoja nguo imejikunja niinyosha, akapiga pasi ikaungua, atalipa.
Sababu kuambiwa ufanye hivyo, ule ambao ukanunue nguo, kwa amefanya taaddi. Au amepita mahali amekaa, au pita mahali pana msumari ikachanika nguo ile, itakuwa taadda. Au alizembea, fa tafrit, alizembea katika jambo hilo, pengine amenunua gari akaacha milango wazi, wakaja watu wakaiba vilivyomo ndani yake, atalipa. Atalipa. Kanunua gari, akaanza tena kuitembelea, akaigonga mahali, gari ikaharibika, atalipa sababu taadda. Wayukbalu qawluhum fi adami dhalika bilyamin, na itakubaliwa kauli yao hao maumana hao wenye kufanywa wakala, kama ikiwa mathalan imetokea uharibifu wowote, kauli yao itazingatiwa pamoja na kiapo. Kama mfano sasa, bwana wewe gari hii au kitu hiki umekiharibu kwa sababu ulizembea. Sema hapana, mimi sijazembea, mimi nimekihifadhi au nimefanya vile ulivyoagiza. Pakawa pana mzozo sasa, amekataa kwamba yeye hakufanya tafrit au hakufanya taaddi. Kwa hiyo kadhia itakuwa kwa kadhi, na yeye atatakiwa alete kiapo, alafu basi mambo itakuwa yameisha, kwa sababu asli ni kutokuzembea na asli kwamba yeye ni mwaminifu, na kiapo kitamkanushia tuhuma katika hilo. Waman idda'a radda, na atakayedai kurudisha, min alumanai, katika wale wenye kuaminiwa, fa in kana biju'lin, ikiwa ni kwa ujira, lam yuqbal illa bibayinatin, hakitakubaliwa isipokuwa kwa ushahidi. Wewe umekuwa ni wakili wa kitu fulani, chukua kitu fulani kipeleke mahali fulani, au fanya kitu fulani, akafanya. Sasa ukatokea uhasama au ukatokea kutokuelewana kwamba bwana, mimi nimefanya vile ulivyoniagiza na nimekuletea, nimekukabidhi. Yule ambaye ameweka wakala mwenye mali sasa sema hapana, mimi hukunipa bwana, nimekupa bwana. Kama akiwa huyu wakili huyu amewekwa kwenye wakala kwa ujira, analipwa pesa, basi kauli yake itakubalika endapo ataleta ushahidi. Ambapo alete ushahidi kwamba wewe ulimkabidhi huyu bwana mali yake, lete bayina. Akileta bayina, khalas, ametakasika na hilo. Kama hakuna ushahidi, basi atalipa katika hilo. Hapo pameeleweka. Lakini sharti awe analipa. Kama halipwi, basi kiapo kinatosha kwamba bwana, mimi nilikukabidhi wewe, kwa sababu amefanya ihsani tu. Na huyu ambaye katika mahakama ya Kiislamu, kadhi atamtaka yule wakili anayelipwa alete mashahidi kwamba alikabidhi mali kwa mwenyewe. Akishindwa, bwana, mimi nimempa lakini sina ushahidi, ataambiwa huyu mwenye mali apa, kwa sababu albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Atakiwa alete bayina, yeye alete ushahidi. Huyu anayedai kwamba amepeleka mali ya watu kwa mwenyewe, ushahidi hana, ataambiwa huyu mwenye mali apa, bwana huyu hakunipa kwa sababu anapinga, ataambiwa kule kiapo. Haya, masala ya wakala. Wewe wakala unafaa, wakili unafaa kusimamia mambo mbalimbali ya watu, kusimamia mikataba ya watu, kusimamia makampuni ya watu, kusimamia mashamba ya watu na mambo yote ambayo yanakubali unaibu na uwakala ndani yake. Ila mambo ya haramu, mambo ya haramu haitafaa uwakala, kwa sababu wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni juu ya kutenda wema na kumcha Allah, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni mkali wa adhabu. Wa in kana mutabarri'a, na akiwa ni mwenye kujitolea, kubila qawluhu biyamini, itakubaliwa kauli yake pamoja na kiapo chake. Ataleta kiapo kwa sababu ni muhsin, amefanya wema. Kwa hiyo ikiwa amejitolea Basi kauli yake, bwana, mimi nilimkabidhi huyu mali yake, ataambiwa hapa, ataleta kiapo, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nimemkabidhi huyu mali yake. Viapo vinategemea wakati mwingine viapo mtu anaweza kuapa mara moja, mara nyingine mara tatu, bali mara nyingine mpaka mara 50. Mara 50, viapo 50. Katika sehemu gani inakuwa viapo 50? Sio lazima wape siku moja. Mtu akapelekwa mahakamani akaenda akaapa viapo 50 kwa muda wa siku tatu, siku tano, leo akaja akaapa mara 10, kesho aletwa tena hapa mara 10, hivyo hivyo. Niko kwenye kitabu hiki hiki. Uko mbele kwenye jinayati. Haya.